Jeshi la Israel limevamia jengo la makazi ya wafanyakazi wa shirika la afya duniani WHO pamoja na kushambulia ghala la shirika hilo. Na Kenya inafanya mashindano ya majaribio ya wanariadha watakaoshiriki mashindano ya dunia ya riadha nchini Japan. Habari kamili. Paris. Waziri wa mambo ya nje wa Ufaransa Jean Noel Barrot ameitolea mwito hivi leo Israel kuruhusu waandishi wa habari huru wa kigeni kuingia katika ukanda wa Gaza unaozingirwa na jeshi la nchi hiyo. Wito huo umetolewa wakati tahadhari zikitolewa juu ya kuongezeka kwa janga la njaa baada ya miezi 21 ya vita katika ukanda huo. Shirika la habari la AFP limetahadharisha kwamba maisha ya waandishi wa habari wa Kipalestina wa kujitegemea wanaoshirikiana na shirika hilo ndani ya Gaza yako hatarini na limeitolea mwito Israel kuwaruhusu na familia zao kuondoka kwenye ukanda huo. Israel pia imeendelea kushinikizwa na jumuiya ya kimataifa kusitisha vita dhidi ya Gaza. David Lammy ni waziri wa mambo ya nje wa Uingereza.
Mr. Speaker, today I join a statement
Bwana Spika, leo naungana na tamko lililotiwa saini na mawaziri wa mambo ya nje kutoka nchi 31 likiwa na ujumbe wa wazi na wa dharura. Vita katika ukanda wa Gaza lazima vimalizike sasa hivi. Hakuna suluhisho la kijeshi.
End now. There is no military solution.
Waziri huyo wa mambo ya nje wa Uingereza amesema Israel huenda ikakabiliwa na vikwazo zaidi kutoka Uingereza ikiwa haitokubali kusitisha vita Gaza. Tel Aviv. Jeshi la Israel limevamia maghala na majengo mengine ya shirika la afya duniani WHO katika ukanda wa Gaza wakati ikiendesha operesheni zake. Mkuu wa WHO Tedros Adhanom Ghebreyesus amesema kwenye taarifa yake kwamba makazi ya wafanyakazi wa shirika hilo katika mji wa Deir al-Balah katikati ya ukanda wa Gaza yalishambuliwa mara tatu pamoja na ghala lake kuu la kuhifadhi dawa. Taarifa hiyo imeendelea kusema kwamba jeshi la Israel lilivamia majengo hayo ya WHO na kuwalazimisha wanawake na watoto kuondoka na kuelekea Al-Mawasi kwa miguu wakati vita ikiendelea. Wafanyakazi wa kiume waliteswa kwa kufungwa mikono, kuvuliwa nguo na kuhojiwa huku wakishikiwa bunduki. Wafanyakazi wawili na watu wawili wa familia na familia zao walikamatwa. WHO limeitolea mwito jeshi la Israel kuwaachia huru mara moja wafanyakazi wake. Kiev. Vikosi vya Urusi vimeshambulia miji mitatu ya Ukraine katika mashambulio ya usiku wa kuamkia leo Jumanne na kumuua mtoto mmoja na kuwajeruhi watu 24. Mashambulizi hayo dhidi ya miji ya Sumy, Odessa na Kramatorsk yamefanyika siku moja kabla ya duru ya tatu ya mazungumzo ya amani ya moja kwa moja iliyopangwa kufanyika kati ya wajumbe kutoka Moscow na Kiev. Rais Volodymyr Zelensky wa Ukraine jana usiku alitangaza kwamba mazungumzo hayo yanawekewa matumaini kidogo ya kuleta mwafaka wa kumaliza vita vya miaka 3. Wakati huo huo, waziri wa ulinzi wa Ukraine Denys Shmyhal amesema nchi hiyo itahitaji angalau dola bilioni 120 kwa ajili ya bajeti yake ya ulinzi kwa mwaka ujao. Amesema mazungumzo yanaendelea pamoja na jumuiya ya kujihamia NATO na Umoja wa Ulaya kuhusu kupatiwa dola bilioni 60 na washirika wake. Mnaendelea kuisikiliza taarifa hii ya habari inayowajia moja kwa moja kutoka DW Bonn. Dubai. Iran imesema hatua ya kurudisha vikwazo vya kimataifa dhidi ya nchi hiyo itasababisha hali kuwa ngumu zaidi kuhusiana na mpango wake wa nyuklia. Shirika la habari la taifa la Iran limemnukuu naibu waziri wa mambo ya nje Kazem Gharibabadi ambaye ametoa mtazamo huo wakati akizungumza kuelekea mkutano uliopangwa kufanyika Ijumaa kati ya viongozi wa Iran na mataifa matatu ya Ulaya, Uingereza, Ufaransa na Ujerumani. Mataifa matatu ya kile kinachoitwa E3 yamesema ikiwa hakuna hatua itakayopigwa kufikia mwishoni mwa mwezi Agosti kuhusu mpango wa nyuklia wa Iran, yataanzisha mchakato wa kuvirudisha vikwazo vya Umoja wa Mataifa dhidi ya Teheran. Vikwazo hivyo viliondolewa chini ya makubaliano ya mwaka 2015 baada ya Iran kukubali kupunguza urutubishaji madini ya urani. Wakati huo huo, jana Jumatatu, waziri wa mambo ya nje wa Iran Abbas Araghchi alisema nchi hiyo inadhamiria kuendelea na mpango wake wa urutubishaji urani. Na hatimaye Nairobi. Kenya inaandaa hivi leo mashindano ya majaribio ya wanariadha watakaoshiriki mashindano ya dunia ya riadha yatakayofanyika mjini Tokyo nchini Japan kuanzia Septemba 13 hadi 23. Majaribio hayo ya wanariadha yanafanyika chini ya kiwingu cha kuibuka tena wasiwasi kuhusu matumizi ya dawa za kutitimua misuli baada ya bingwa wa kike wa mashindano ya riadha duniani Ruth Chepngetich kusimamishwa kwa muda kushiriki wiki iliyopita. Na huo ndio mwisho wa taarifa hii ya habari iliyokujia kutoka DW Bonn.
DW Dunia Yetu Leo Mchana.
Shukran Saumu Mwasimba kwa taarifa ya habari za ulimwengu. Miongoni mwa yale tuliyokuandalia mchana huu ni pamoja na mataifa mbalimbali kuelezea wasiwasi wao mkubwa juu ya hali ya kiutu inayoendelea katika ukanda wa Gaza, na tutauangazia mkutano unaofanyika leo nchini Iran kujadili mpango wake wa nyuklia. Na serikali ya Kongo imesema inakaribia kufikia makubaliano ya amani mashariki mwa nchi hiyo. Kwa hayo bila shaka na mengine mengi, tafadhali salia nasi. Msikilizaji wa DW, tunathamini maoni yako. Unachotakiwa kukifanya utuandikie ujumbe mfupi kupitia ukurasa wetu wa Facebook, Instagram na hata YouTube. Tafuta DW Kiswahili nami nitaupeperusha hewani kadri muda utakavyoniruhusu. Tuanze uchambuzi wetu na taarifa isemayo kwamba mawaziri wa mambo ya kigeni wa Uingereza na Ufaransa wameelezea wasiwasi wao mkubwa juu ya hali ya kiutu kwenye ukanda wa Gaza katika wakati Israel imetanua kampeni yake ya kijeshi kwenye mji wa Deir el Balah uliopo katikati mwa ardhi hiyo ndogo ya Wapalestina. Shinikizo na lawama ya kimataifa vinaongezeka dhidi ya Israel huku pakiwa hakuna ishara ya kupungua kwa mashambulizi ndani ya ukanda wa Gaza. Zaidi anasimulia Rashid Chilumba.
Waziri wa mambo ya kigeni wa Ufaransa Jean Noel Barrot amelaani kwa matamshi makali leo Jumanne uamuzi wa Israel wa kutanua hujuma zake za kijeshi kwenye ukanda wa Gaza, ikiulenga mara hii mji wa Deir el Balah. Mwana diplomasia huyo amekiambia kituo kimoja cha redio nchini Ufaransa kuwa hali ya kibinadamu kwenye ukanda wa Gaza inafedhehesha na ameitaja kuwa kashfa kubwa kwa Israel na jumuiya ya kimataifa. Amesema hakuna sababu yoyote hivi sasa inayoweza kuhalalisha mashambulizi ya Israel kwenye ukanda wa Gaza na amelaani vikali matendo yanayofanywa na jeshi la nchi hiyo yanayolazimisha mamia kwa maelfu ya Wapalestina kuishi maisha ya dhiki na balaa. Siku chache zilizopita, Israel ilitangaza kutanua operesheni zake za kijeshi kwenye mji wa Deir el Balah ambao ndio pekee haujashuhudia mashambulizi makali ya nchi hiyo tangu vita vilipoanza zaidi ya miezi 21 iliyopita. Watawala mjini Tel Aviv wamesema wanashuku kundi la Hamas linawashikilia mateka wengi wa Israel kwenye mji huo. Wamedai operesheni yao ya ardhini kwenye mji huo inanuia kuongeza mbinyo kwa kundi la Hamas liwaachie huru mateka na liweke chini silaha. Hata hivyo, mashambulizi hayo yamesababisha ukosoaji mkubwa wa kimataifa, ikiwa ni pamoja na kutoka kwenye mataifa yanayozingatiwa kuwa washirika wakubwa wa Israel. Hii leo mwanadiplomasia mwingine wa nchi ya Ulaya ameionya Israel kuwa itakabiliwa na vikwazo zaidi iwapo haitakubali kusitisha mapigano kwenye ukanda wa Gaza. Waziri wa mambo ya nchi za nje wa Uingereza David Lammy amesema amefadhaishwa na kukasirishwa na matendo ya Israel kwenye ukanda wa Gaza. Ameukosoa mfumo wa usambazaji misaada ya kiutu unaosimamiwa na Israel akiutaja kuwa usio na utu, huku akisema matendo ya Israel yanaipaka tope nchi hiyo mbele ya macho ya ulimwengu.
I firmly believe
Ninaamini kwa dhati kabisa kwamba matendo ya serikali ya Israel yanaichafulia jina Israel kwa kiwango kisichosemeka mbele ya ulimwengu na kuuweka rehani usalama wa Israel kwa muda mrefu unaokuja. Benjamin Netanyahu ni lazima awasikilize watu wa Israel ambao asilimia 82 wanataka usitishaji mapigano, na hata familia za mateka zinaamini hilo ndio nafasi nzuri zaidi ya kuwarejesha nyumbani wapendwa wao.
to bring their loved ones home.
Matamshi hayo ya Lammy na Barrot yanafuatia barua ya wazi iliyochapishwa jana Jumatatu na kutiwa saini na mawaziri wa mambo ya kigeni wa nchi 24, nyingi zikiwa za Ulaya, kulaani matendo ya Israel kwenye ukanda wa Gaza. Licha ya ukosoaji wote huo, Israel imeendelea kuushambulia mji wa Deir el Balah, na leo alfajiri wingu zito la moshi lilionekana kwenye anga ya mji huo baada ya jeshi la Israel kuvurumisha makombora. Shirika la afya la Umoja wa Mataifa WHO limesema vituo vyake kadhaa Shambuliwa kwenye mji huo, na mkuu wa shirika hilo Tedros Ghebreyesus amelaani hujuma hizo. Amesema wanajeshi wa Israel walivamia vituo vya WHO na kuwalazimisha wanawake na watoto waondoke kwa miguu kuelekea mji mwingine jirani wa Al-Mawasi. Ameongeza kuwa wafanyakazi wanaume wa shirika hilo na familia zao walifungwa pingu na kuvuliwa nguo karibu ya kuwa uchi na kuhojiwa kwa lazima na kupekuliwa chini ya mtutu wa bunduki na hadi sasa bado wanashikiliwa.
Ilikuwa ni taarifa yake Rashid Chilumba. Iran hii leo ni mwenyeji wa mkutano kuhusu mpango wake wa nyuklia. China na Urusi zinashiriki kwenye mazungumzo hayo, wakati Ulaya ikitishia kuiwekea tena vikwazo Iran ambayo inazilaumu nchi zenye nguvu za Magharibi kuwa chanzo cha kushindwa kwa mkataba wa nyuklia wa mwaka 2015. Josephat Charo na mengi zaidi kuhusu mkutano huo.
Iran inafanya mazungumzo ya pande tatu na China na Urusi kujadili suala la nyuklia na uwezekano wa kuwekewa upya vikwazo vya kimataifa. Wizara ya mambo ya nje ya China imesema serikali ya mjini Beijing itaendelea kuwa na jukumu muhimu katika kuzishinikiza pande husika ziufufue mdahalo na mashauriano na kufikia suluhisho litakalotilia maanani maslahi halali ya kimsingi ya pande zote. Mkutano wa leo mjini Tehran unafanyika baada ya Iran kuzilaumu nchi za Ulaya kwa kufeli katika utekelezaji wa mkataba wa nyuklia wa kihistoria wa mwaka 2015, ikizituhumu kwa kuvunja ahadi zao. Msemaji wa wizara ya mambo ya nje ya Iran, Ismail Baghaei, amesema kabla mazungumzo ya Ijumaa mjini Istanbul kwamba Iran inawabebesha dhamana washirika wake wa Ulaya kwa kuzembea katika utekelezaji wa mkataba wa mwaka 2015. Mkutano wa mjini Tehran unafanyika kabla ya mkutano mwingine uliopangwa kufanyika siku ya Ijumaa mjini Istanbul nchini Uturuki. Mkutano huo utawaleta pamoja maafisa kutoka nchi tatu za Ulaya zinazofahamika kama E3, Uingereza, Ufaransa na Ujerumani pamoja na Iran. Mkuu wa sera za nje wa Umoja wa Ulaya Kaja Kallas pia atahudhuria. Mazungumzo ya Istanbul yatatuama juu ya kuondolewa vikwazo Iran na masuala yanayohusiana na mpango wa amani wa nyuklia wa Iran. Mkutano huo unafanyika katika ngazi ya mawaziri. Waziri wa mambo ya nje wa Iran Abbas Araghchi na mwenzake wa Uturuki Hakan Fidan wamezungumza kwa njia ya simu jana Jumatatu kujadili mazungumzo ya Ijumaa. Ofisi ya Fidan imethibitisha mkutano utafanyika Ijumaa. Wakati huo huo, waziri wa mambo ya nje wa Iran Abbas Araghchi ameliambia shirika la habari la Fox News kwamba Iran haiwezi kuachana na mpango wake wa urutubishaji madini ya urani hata kama uliharibiwa vibaya wakati wa vita vya hivi majuzi vya Israel na Iran, ambapo Marekani ilivishambulia kwa mabomu vinu vya nyuklia vya Iran. Araghchi amesema mpango huo umesimamishwa kwa sababu uharibifu ni mbaya sana, lakini ni wazi hawawezi kukata tamaa na kuachana nao kwa kuwa ni mafanikio ya wanasayansi wao wenyewe. Na zaidi ya hayo, Araghchi alisema ni swala la fahari ya taifa.
DW tunavuma kwa kishindo.
Hakika tunavuma kwa kishindo na tunasikika mubashara kupitia redio wa shirika Afrika Mashariki na kwenye tovuti yetu ya dw.com/Kiswahili, lakini vilevile kwenye mitandao yetu ya kijamii ya Facebook na YouTube. Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo iko karibu kufikia makubaliano ya amani baada ya kutiwa saini kwa usitishwaji mapigano kati yao na kundi la waasi la M23 linalotajwa kuungwa mkono na Rwanda. Hayo yamesemwa na waziri wa mambo ya ndani wa nchi hiyo Jacquemain Shabani Lukoo Bihango. Mengi zaidi ni katika ripoti ya Suleiman Mwiru.
Siku tatu zimepita baada ya kutiwa saini kwa makubaliano ya kanuni huko Doha kati ya serikali ya Kongo na waasi wa AFC M23 baada ya miezi mitatu ya mazungumzo nchini Qatar. Kanuni hizo zinajumuisha pia kipengele cha usitishaji wa kudumu wa mapigano. Itakumbukwa kwamba maelfu ya watu wameuawa nchini Kongo kufuatia mashambulizi ya kundi la waasi wa M23 hasa katika miezi ya Januari na Februari mwaka huu na kupelekea miji muhimu ya Bukavu na Goma kuangukia mikononi mwa waasi hao. Waziri wa mambo ya ndani wa Kongo Jacquemain Shabani amesema anayo matumaini kwamba awamu hii wako karibu mno.
Kuipata amani nchini humo baada ya miongo kadhaa ya ukosefu wa utulivu.
Mesdames et messieurs, de principe qui a été signé samedi 19 juillet 2025, des documents sur papier qui nous permettront de construire la paix.
Na leo tumejikuta katika makubaliano ya kanuni na makubaliano ya amani kati ya Jamhuri
Vous avez
Arrivé au cours de ces discussions à un tournant de la contribution du médiateur d'information et de vérification des faits.
ya Kidemokrasia ya Kongo na Jamhuri ya Rwanda, na tunasubiri siku ya kusainiwa kwa makubaliano ya amani kati ya muungano wa M23 AFC na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Il faut lire la protection des personnes civiles pendant cette période-là post-conflit.
Azimio la Doha linajumuisha makubaliano ya kurejesha mamlaka kamili ya serikali mashariki mwa Kongo na makubaliano kwa pande hizo mbili kufungua mazungumzo ya moja kwa moja kuelekea makubaliano ya amani ya kudumu. Waziri wa habari nchini Kongo Patrick Muyaya amesema jamii ya Wakongomani inapaswa kujitayarisha kuelekea kufikiwa kwa malengo haya na kwamba rais wa Kongo anayo nia ya dhati ya kufanikisha amani hasa katika eneo la mashariki mwa nchi hiyo.
Le président de la République est résolument engagé pour le retour de la paix, une paix qu'il souhaite durable et définitive dans toute la République démocratique du Congo, spécifiquement dans sa partie est, spécifiquement dans sa partie est.
Rais wa Jamhuri ya Kongo amejitolea kwa dhati kurejesha amani, amani ambayo anatumai itakuwa ya kudumu na ya uhakika katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na hasa katika sehemu yake ya mashariki.
Hata hivyo, licha ya jitihada hizi kutoa matumaini ya kupatikana kwa amani nchini Kongo, bado kuna mashaka yanayotokana na kusambaratika kwa mikataba ya awali ya makubaliano ya kusitisha mapigano mashariki mwa nchi hiyo. Hapo jana, siku mbili tu baada ya kutiwa saini kwa makubaliano ya kanuni huko Doha, mapigano yaliripotiwa tena katika eneo la Kivu Kusini. Makubaliano hayo yanayolenga kufungua njia ya kusitisha mapigano kwa pande zote mbili tayari yanaonekana kuwa hatarini.
Shukran Suleiman Mwiru. Na katika mjadala wetu baadaye tutajadili makubaliano hayo ya Doha na namna yanavyotafsirika kwa namna tofauti na pande hizo mbili, lakini vilevile kuiangalia hali jumla ya mashariki mwa Kongo. Vikosi vya Urusi vimeishambulia usiku wa kuamkia leo miji mitatu nchini Ukraine na kusababisha kifo cha mtoto mmoja na kuwajeruhi watu wengine 24. Mashambulizi hayo yamefanyika siku moja tu kabla ya kufanyika kwa duru ya tatu ya mazungumzo ya moja kwa moja ambayo ni ya amani yaliyopangwa kati ya ujumbe kutoka Moscow na Kiev. Babu Abdallah na taarifa kamili.
Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky ameeleza jana Jumatatu usiku uwezekano wa kufanyika kwa mazungumzo kati ya ujumbe wa Kiev na Moscow, japo ameonyesha kutokuwa na matumaini kwamba angeleta maendeleo yoyote katika kuvimaliza vita hivyo vilivyodumu miaka mitatu sasa. Hii ni licha ya juhudi za utawala wa rais wa Marekani Donald Trump za kujaribu kuvimaliza vita hivyo, huku juhudi za kiongozi huyo wa Marekani zikishindikana hadi sasa kutokana na msimamo usioyumba wa rais wa Urusi Vladimir Putin. Duru mbili za mazungumzo zilifanyika mjini Istanbul, huku vyombo vya habari vya Urusi vikiripoti kwamba mji mkuu huo wa Uturuki huenda wakatumika tena kuandaa duru ya tatu ya mazungumzo. Zelensky amesema.
Сьогодні я обговорив з Рустемом Умєровим підготовку обміну та ще один зустрічі в Туреччині з російською стороною.
Leo nimejadili na Rustem Umerov juu ya maandalizi ya mpango wa kubadilishana wafungwa na mkutano mwingine wa ujumbe wa Urusi nchini Uturuki.
Умєров доповів, що зустріч планується на середу.
Umerov amesema mkutano huo umepangwa kufanyika Jumatano.
На середу.
Maelezo zaidi yatatolewa kesho.
Завтра буде більше деталей.
Mazungumzo ya awali yaliyofanyika mwezi Mei na Julai yalikuwa na mafanikio kidogo, kwani yaliwezesha ubadilishanaji wa wafungwa wa vita na miili ya wanajeshi waliouawa, lakini hayakuwezesha makubaliano mengine. Wakati mazungumzo hayo yanaposubiriwa, vita vinaendelea bila kukoma. Urusi inaendelea kuishambulia kwa nguvu Ukraine katika maeneo ya mashariki na kaskazini mashariki mwa nchi hiyo. Moscow pia inafyatua makombora na kutumia droni kuishambulia miji kadhaa ya Ukraine, hasa nyakati za usiku. Kuanzia usiku wa kuamkia Jumatatu, Urusi ilifyatua makombora kuelekea maeneo ya Ukraine ya Sumy upande wa kaskazini mashariki, Odessa upande wa kusini na Kramatorsk mashariki. Katika mji wa Kramatorsk, shambulio la bomu lilipiga jengo la makazi ya watu na kusababisha moto. Hayo ni kulingana na mkuu wa utawala wa kijeshi wa mji huo Oleksandra Honcharenko. Mvulana mwenye umri wa miaka 10 aliuawa katika shambulio hilo huku watu wengine watano wakijeruhiwa. Mkoa wa Sumy pia haukusazwa katika mashambulizi hayo ya Urusi.
Shambulio la droni lilipiga kituo cha mafuta katika mji wa Putil na kuwajeruhi watu wanne, akiwemo mvulana wa umri wa miaka 5. Shambulio lingine la droni lilipiga eneo hilo saa 2 baadaye na kujeruhi watu wengine 7.
Ilikuwa taarifa yake Babu Abdallah. Katika kambi za wakimbizi za Kakuma na Dadaab kaskazini mwa Kenya, maisha yanazidi kuwa magumu kila siku. Maelfu ya wakimbizi kutoka Sudan Kusini, Somalia na DRC sasa wanakabiliana na njaa baada ya Marekani, mfadhili mkuu wa shirika la chakula duniani WFP, kusitisha misaada yake. Maghala yako tupu, watoto wanaathirika kwa utapia mlo na hospitali zimeelemewa. Hii siyo baa la njaa la ghafla, ni njaa ya taratibu inayonyemelea kimya kimya. Iddi Ssessanga anaangazia hali ya mashaka inayozikabili kambi hizo za wakimbizi.
This is one of the areas where we keep cereals. It's completely empty.
You have no cereal.
We have no cereals.
Katika maghala ya shirika la chakula duniani WFP kwenye kambi ya wakimbizi ya Kakuma, kilichobaki ni nafasi tu na mapipa matupu. Akiba ya chakula imeshuka hadi asilimia 25 na mbaazi kutoka Marekani ndizo bidhaa chache zilizosalia. Tangu Februari Marekani ilipositisha ufadhili wake, hakuna tena msaada wa chakula uliowasili. Athari za hili zinamgusa moja kwa moja Regina Ngole, mama wa watoto 7 kutoka Sudani Kusini. Akionyesha kikapu cha majani aliyovuna siku hiyo kwa familia yake, anasimulia hali ya maisha bila mgao wa chakula.
Anaugua mara kwa mara, hakuna chakula na sasa tunaishi kwa njaa.
Mwezi Agosti, WFP inasema zaidi ya theluthi moja ya wakimbizi hawatapata chakula kabisa. Wale walio katika hatari zaidi wameahidiwa pesa kidogo kwa mwezi mmoja, lakini haitoshi. Kwa wengi wanaoishi kambini bila kazi wala vyanzo vya mapato, msaada huu wa chakula ndiyo njia pekee ya kuishi. Katika hospitali kuu ya Kakuma hali imezidi kuwa mbaya. Watoto wengi wanaingia wakiwa na utapia mlo na kinga duni dhidi ya maradhi kama malaria na magonjwa ya tumbo. Mwezi mbaya zaidi ulikuwa Machi, ambapo hospitali ilirekodi vifo vya watoto 15, idadi isiyowahi kurekodiwa. Kefa Otieno ni mkuu wa hospitali hiyo inayoendeshwa na kamati ya kimataifa ya uokoaji IRC.
The highest numbers of mortalities.
Idadi kubwa zaidi ya vifo tulivyowahi kurekodi ilikuwa mwezi Machi, ambapo tulishuhudia vifo 15 katika wodi hii pekee, na hiyo ni dalili tu ya jinsi tulivyokumbwa bila maandalizi na ongezeko kubwa la wagonjwa tunaolazimika kuwahudumia hapa.
Patients that we're seeing in this particular ward.
Picha na nembo za USAID bado ziko kila kona ya kambi, lakini misaada yao imekatika. Shirika la WFP sasa linajiandaa kuwafahamisha wakimbizi kwamba hakuna chakula cha kutosha kwa wote.
This is a crisis. It's a slow.
Huu ni mgogoro, ni aina ya njaa inayoingia polepole, na hapa ndipo dunia inapaswa kutazama hali hii kwa umakini mkubwa na kurejesha ufadhili kwa shughuli za wakimbizi nchini Kenya.
Operations in Kenya.
Kwa sasa kambi za Kakuma na Dadaab zimegeuka kuwa kioo cha ukimya wa dunia mbele ya janga la kibinadamu linalonyemelea polepole, lakini kwa uhakika.
Ni saa 7 na dakika 24 huko Afrika Mashariki. Ni wakati mwafaka kabisa wa kuyafahamu yanayovuma kwenye mitandao ya kijamii. Mwenzangu Saumu Njama amewasili hapa studio. Kuna yapi huko Njama?
Mengi mitandaoni yanazungumzwa, lakini nimepatana na taarifa kule nchini Kenya. Serikali imesema polisi imewaokoa watu wanne na inaendelea kuchunguza vifo vya kutatanisha vya takriban watu wengine watatu katika kisa kinachoshukiwa kuwa cha itikadi kali za kidini katika kijiji cha Binzaro cha Kama, kaunti ya Kilifi. Taarifa zinazoenea ni kwamba taarifa hii inahusiana na kile kisa cha Shakahola kwa sababu hiki kijiji cha Binzaro hakiko mbali sana na eneo ambalo tukio la Shakahola ambapo miili ya zaidi ya watu 400 ilipatikana kule kulingana na isemekana ni itikadi za kidini. Lakini Wizara ya Mambo ya Ndani imesema polisi wanaendesha operesheni kwenye nyumba iliyojengwa kwenye eneo la ekari 5 kufuatia taarifa za umma kuhusu shughuli za kidini zinazotiliwa mashaka.
Sasa mwanamume mmoja mwenye umri wa miaka 50 ambaye alikuwa ameripotiwa kupotea kutoka kituo cha polisi cha Siaya magharibi mwa Kenya amepatikana katika eneo hili ambalo ni pwani, ni mahali kuwili tofauti, yani takriban saa 7 hadi 8 safari ya basi unaweza kusema katika maeneo hayo. Lakini pia vile vile kumepatikana mwanamke mwenye umri wa miaka 40 na wanawake wengine wawili wenye umri kati ya 40 na 19. Sasa maoni ni mengi kuhusiana na kisa hichi ama taarifa hizi mpya zinazohusishwa na Shakahola. Prof anasema hakuna kitu hapo, huu ni mchezo tu, waache hii story ishe. Wameanzisha Shakahola part 2 ili kutuvuruga tu. Mnakumbuka matukio ya Kware Dump Site ambao miili pia ilipatikana, ni mchezo ule ule. Kwa hiyo Wakenya baadhi wanaona kwamba hizi ni taarifa ambazo zinazunguka pale pale, lakini majibu na mwafaka haupatikani. Githu daktari anasema hatutawahi kusonga mbele na historia ya Shakahola, majibu hatutapata, na tukianza kusahau tu wanatukumbusha tena. Si hii nchi iuzwe, kila mtu apewe chake.
Kuna mengine
Mengine ni kupeleke viwanjani. Bakari Ubena, michuano ya kandanda ya wanawake WAFCON, Nigeria hii leo inacheza na Afrika Kusini, kisha kuna mechi nyingine ya Morocco na Ghana. Nigeria inawinda taji la 10 la kihistoria huku Afrika Kusini ikilenga kutetea taji hilo baada ya kulishinda msimu uliopita. Pambano hili litakuwa zaidi ya nusu fainali kwa sababu ni mechi ya ushindani mkali ya kihistoria. Timu ya wanawake ya Nigeria inafahamika kwamba ina wachezaji vigogo wanaochezea kimataifa, lakini vile vile Banyana Banyana Afrika Kusini nao sio wakubeza, lakini mashabiki wanayo ya kuzungumza.
Karata yako kwanza wewe unaitupa
90 ndizo zitakazoamua. Kuna mmoja hapa anaitwa Zintha, ni shabiki huyu anatokea kule Afrika Kusini, ameandika anasema, siwezi kudanganya, sina kujiamini hata kidogo kuhusu